Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Godbless Lema amgeukia spika mstaafu Tulia Ackson, amtaka kutubu dhambi zake mara moja. Hii ni Mseto Media. Asante sana kwa ambaye umekwisha subscribe. Ambaye bado, tafadhali ni kusihi subscribe sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Bonyeza maneno subscribe kisha alama ya kengele. Mbunge wa zamani wa Arusha mjini na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Taifa Godbless Lema, ambao wengi humwita Nabii Lema kutokana na nabii zake kadhaa ambazo anazitoaga kwa wanasiasa kutimia, amemgeukia spika wa bunge mstaafu na mbunge wa Mbeya mjini Tulia Ackson, amemtaka atubu dhambi zake mara moja na kisha abadilike. Tukianzia kwa upande wa Tulia Ackson ni kwamba siku ya Ijumaa Kuu aliposti clip fupi ya video kupitia mitandao yake ya kijamii akiimba wimbo unaoelezea kuungama ama kukiri madhambi. Wimbo ulikuwa unasema, nalisema nitakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe Bwana ukanisamee upotofu wa dhambi yangu.
Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe Bwana ukanisamehe upotofu wa dhambi yangu.
Baada ya klipu hiyo kuongelewa sana na wengi huko mitandaoni, wengine wakisema huenda Dr. Tulia ameamua kuungama dhambi zake kufuatia matukio ya vifo vya ghafla vya wanasiasa vinavyotokea ambavyo kwa upande mwingine vinaonekana kushangiliwa na wananchi na kadhalika. Na kama tunavyojua, kutubu ni jambo jema, na Mwenyezi Mungu alisema utakapokiri makosa yako na kumrudia, basi naye atakusikia na kukusamehe. Sasa kufuatia hilo, Godbless Lema naye kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii akaposti klipu hiyo ya Dr. Tulia Ackson akiimba nyimbo ya kutubu, na kisha Lema kuandika na kwenda kunukuu, ikiwa mtatubu na kuziacha njia mbaya, rehema itawafikia na mwanzo mpya utaonekana. Msipoigeuza mioyo yenu, mtaendelea kubeba mizigo ambayo haikukusudiwa kuwa yenu. Moyo unaonyenyekea hupata neema, lakini moyo mgumu hujifungia mlango wa rehema. Rudini katika kweli, nanyi mtauona uhuru wa Mwenyezi Mungu. Maana haki huinua, lakini uovu huangusha hata aliye juu. Chagueni njia ya nuru, maana giza halina ahadi ya kesho. Ninakuombea ujasiri wa Mungu. Tubu, badilika na heri ya Pasaka. Hayo ndiyo aliyoyaandika Godbless Lema kwa Tulia Ackson, akimtaka kutubu, kubadilika na vile vile akimtakia heri ya Pasaka. Lakini kwenye posti hiyo ya Lema watu wengi waliweza kukomenti komenti tofauti tofauti, ambapo nikisoma baadhi tu ya komenti, kuna hii ya Ethan Kalinga, yeye aliandika bado jambo moja, malipizo ya toba, akishatubu anatakiwa sasa kuanza kubomoa yale yote aliyoyatenda na ambayo ni dhambi. Hiyo gharama ndio mchakato wa kupata kibali kipya kutoka kwa Bwana. Bila hivyo huo msamaha wake utabaki katika moyo wake tu. Mungu ana kanuni ngumu. Lakini Evangeliste Esau Abrahamu ameandika, mtu anaimba nyimbo zake tu wala hajaongea chochote kile, watu wanamlazimisha atubu. Hakuna mwanadamu mkamilifu. By the way, kila mtu ana wajibu wa kutubu na kuungama mbele za Mungu. Kuson Muno yeye ameandika, mtu yoyote aliyeko kwenye upande ule hawezi kutubu leo, atatubu kesho, atajikuta wanamlukuvi. Lakini Robinson Kinabo ameandika, wakaona itoshi wakampumzisha na mumewe, kinachofuata sasa ni moyo kugoma ghafla. Hizo ni baadhi tu ya comment ambazo watu waliziandika kule kwenye posti ya Godbless Lema, na sisi Mseto Media tumesema tukulete hichi ambacho Godbless Lema amemwandikia spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge Mbeya mjini Tulia Ackson. Je, una maoni gani? Dondosha hapa chini na sisi tutasoma. Kikubwa zaidi hakikisha umesubscribe, lakini pia unaweza kushare Na watu wako wakaweza kuona ili andiko la Lema kwa Tulia Ackson sikukuu ya Pasaka.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.